Tuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilimshirikisha bidada hapa ANGELLA. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike wa kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama alivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu legend Lady Jaydee nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walihitaji watu wengi sana, na kama nilivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje Tanzania, na maanisha Afrika, na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya ANGELLA akiwa anaimba kwa jamaa akanitag, so nilivyoona nikaona dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikam approach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana ANGELLA. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So ana, kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba, anajipost, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya ANGELLA hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao kwa mtano na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team KONDE_GANG, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa ANGELLA, ikiwa mimi ni fan number one.
Na maana nikasema marahaba in advance ya wengi nimewapita. Kwa majina naitwa Mr. Nico, mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Nipende kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana management nzima ya KONDE_GANG kwa hii hatua ambayo umeifanya leo ya kumtambua msanii chipukizi ANGELLA. Nilipata mwaliko huu kwa furaha sana kutoka kwa mwenyewe HARMONIZE akinihitaji nishuhudie tukio hili. Kasema kwanza pongezi sana kwa kitendo ulichokifanya, kwa sababu sisi kama serikali, Baraza la Sanaa la Taifa, tuna jukumu kubwa la kuwatambua wasanii kuanzia wakiwa wachanga, kutambua vipaji, kuviendeleza na kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa na tija kwa wananchi na wasanii wale wenye na wananchi ambao wana vipaji. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza sana kwa KONDE_GANG, na tukasema isiishie hapo, kwa sababu sisi tunatambua wasanii, basi tuchukue fursa hii kumsajili msanii, kwa sababu ili msanii aweze kuwa rasmi inabidi atambulike na chombo cha serikali ambacho ni BASATA, apewe usajili. Kwa hiyo tukasema leo hii pamoja na kwamba tumealikwa, tutakuwa kwenye party ya jioni tukijiunga pamoja na msanii wetu mpya kwenye KONDE_GANG, lakini tuchukue fursa hii ya utambulisho pia tumtambue kwa kumpa cheti cha usajili pamoja na kibali cha kufanya shughuli za sanaa, yani awe sasa ni msanii rasmi. Kwa hiyo naomba kwanza tumpongeze kwa hilo, na niahidi tu kwamba kama alivyosema mwenyewe HARMONIZE kwamba hii haitaishia hapa. Jioni tutashuhudia jinsi ambavyo ana kipaji, jinsi anavyoweza kuimba na jinsi ambavyo amejiandaa au amejipanga kuitendea haki sanaa ya muziki. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana, hongera sana na tuomba tukabidhi cheti Bi ANGELLA. Karibu sana kwenye muziki.
Wapi cheti? Na isome karibu na Piga sogea na yeah. Onyesha kwa wananchi. Ni kidogo. Yes. Asante, tunashukuru sana kwa zoezi hili, na tukiwa tunaendelea na ratiba yetu, zoezi linalofuata ni kutambulisha na kuweza kutambua uwepo wa wazazi wake na ANGELLA, lakini vile vile itaambatana na zoezi pia la kusaini mkataba na kushuhudia masainisho pamoja na kufurahia hatua hii ambayo ANGELLA amepitia. Kwa hivyo niwakaribishe wote wawili, mngesogea tu kwa hapa,
Jamani.
lakini tunawakaribisha sana. Yes.
No, space. Shikamoo. Oh, shikamoo. Salama.
Yes, babake na mamake na ANGELLA hawa hapa, na wao wameridhia ANGELLA kuingia mkataba na KONDE GANG akiwa mmoja kati ya wanafamilia, na wao pia wanakuwa ni wanafamilia, na wao ANGELLA akiwa mwanafamilia, basi na wazazi tunaamini kwamba ni wazazi wetu sasa, na wao ni wa familia. Naomba tuwapongeze. Sawa. Sasa zoezi litakaofuata pia ni kusaini hapa hapa ili tuweze kumaliza haraka haraka tuweze kuendelea na shughuli zingine. Kwa hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.